Mheshimiwa Kigwangalla, jiandae Mheshimiwa Ditopile.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia bajeti ya serikali. Naomba nimtangulize Mwenyezi Mungu katika mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wetu wa Fedha, Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba na naibu wake kwa kuwasilisha bajeti nzuri sana hapa bungeni. Vile vile nimpongeze sana Waziri wa Mipango Profesa Kitila, na pia nimpongeze naibu waziri ambaye ameteuliwa hapa juzi. Tuna imani kabisa unakwenda kusaidia mipango ya nchi hii, Mheshimiwa Nyongo. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze pia na makatibu wote wa wizara na watendaji wote wa wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu ambaye kwa kweli amefanya kazi nzuri sana katika nchi hii na endelea kufanya kazi nzuri sana. Vile vile kwa kutenga fedha nyingi sana katika miradi mingi, na pia katika mkoa wetu wa Iringa tumepata pesa nyingi sana za miradi. Hongera sana mama yetu, na sisi tuko pamoja na wewe. Wanawake wote tunakukubali. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizi kwa kweli zinatengwa. Je, zina impact gani? Mnaweka impact gani? Kwa sababu huwa napata shida sana napoona CAG analeta taarifa hapa bungeni, alafu kuna pesa nyingi sana katika taasisi, katika idara zetu zinakuwa kuna upotevu mkubwa. Je, mnaweka mkakati gani kuhakikisha kwamba haya mapato ambayo tunayatenga hapa hayapotei au miradi inakuwa mibovu sana? Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inachukua hatua gani? Kwa sababu hata katika Mwenge unakuta kuna miradi mingine imeharibiwa kwa hizi pesa ambazo tunazitenga, ambazo nyingine tumezikopa. Deni kubwa sana la serikali, lakini kama haichukuliwi hatua zozote bado tunakuwa kama tunaweka maji alafu yanachuruzika. Tunaomba hili jambo liangaliwe kwa umakini mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, je, huwa tunapima matokeo ya mipango yetu? Kwa sababu serikali imekuwa na mipango mizuri sana. Kwa mfano tulikuwa tuna mpango mzuri, kila wizara imeweka mapikipiki, kilimo, maji na mifugo. Lakini sasa je, mnapima baada ya kuona tumeshaboresha hizo maeneo, baada ya hiyo kuna kuwepo na maboresho, yaani mnaona kuna impact gani? Sasa ifike sehemu serikali iangalie changamoto tunazisema, mnaboresha. Je, baada ya maboresho kuna mapato yanaongezeka au ndio hasara zinazidi kuongezeka? Na ukiangalia hizi pikipiki watu wameshaanza kulalamika kwamba hawana mafuta, hazifanyiwi service. Sasa je, mpango gani sasa kuhakikisha kwamba mnapeleka mapikipiki, kuna kuwepo na mafuta, kuna kuwepo na kuzikarabati hizi pikipiki ili ziendeleze kuleta mapato mazuri katika nchi yetu? Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutenga pesa nyingi sana za kilimo, kwa sababu kila mwaka tunaona pesa inaongezeka na sasa hivi zaidi ya trilioni 1 katika kilimo. Lakini nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri wetu Bashe ambaye kwa kweli amejitahidi sana kuhakikisha amekuwa na mipango mizuri kutumia hizi pesa za kilimo, kwa sababu asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania ni wakulima, na pia hata katika mkoa wetu wa Iringa zaidi ya asilimia 30 ni wakulima. Lakini katika mkoa wetu wa Iringa uchumi wetu unategemea barabara zetu. Unaona barabara nyingi sana za kiuchumi zinakuwa bado hazifanyiwi, hazitengenezwi, hazikarabatiwi, haziwekewi lami. Kwa hiyo unapokuja sasa wakati wa msimu wa mazao, pamoja na kuwa tumetenga pesa nyingi za kilimo, unaona zinapotea porini, hazifiki katika masoko. Kwa mfano pale Kilolo barabara nyingi sana hazipitiki kwa sababu kuna mvua mwaka mzima. Kwa hiyo mimi niombe kwa kweli serikali iwe na mpango mkakati kuhakikisha kwamba barabara za kilimo zinapitika wakati wote, ili mazao haya tunayoyalima basi yaweze kufika katika masoko. Tutakuwa tumejitendea haki na tumetendea haki wananchi na kilimo chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nipongeze mpango wa BBT kwamba vijana wengi sasa wanavutiwa kwenye kilimo kwa sababu ya mpango mzuri ambao umeweka kwamba vijana wengi waingie kwenye wajiajiri kupitia kilimo. Na nipongeze sana vijana wetu wa Iringa ambao wameamua kuungana wote na kutengeneza sasa shamba kubwa ambalo la parachichi.
La shamba kwa ajili ya mbegu ya parachichi, kwani na imani kabisa linaenda kuzinduliwa na Waziri Mkuu na Bashe, nafikiri utakuwepo. Hii ni jambo zuri ambayo vijana sasa wameamua kulitumikia taifa hili kupitia kilimo. Hongera sana Mheshimiwa Bashe. Lakini pamoja na kuwa tunatenga pesa nzuri, kuna changamoto katika mizani yetu, naomba iangaliwe. Kwa mfano, natoa mfano mmoja tu. Tarehe 17 kuna njegere zilipitishwa pale Wenda, zikapimwa ikaonyesha kwamba zile njegere ziko chini, ziko limepimwa lakini ziko sawa, lakini zilipofika kwenye mzani wa Mikumi ikaonyesha kwamba imezidi wale watu, kwamba ni gari TZ namba T 17 T 719 BP. Ili gari limekaa siku mbili pale Mikumi, njegere zimeharibika, kuna hasara zaidi ya milioni 6. Sasa wakulima wanalima, lakini kwa nini hii mizani inapima tofauti? Mimi naomba iangaliwe, huwa inapimwa. Hii ni hasara kubwa sana, na sio huyu tu, kuna wengi wanalalamika kwamba mzani mmoja unapima vizuri, ukienda mwingine mzani unapima tofauti. Mimi naomba iangaliwe kwa sababu tunapoteza mapato makubwa ya wakulima na nchi hii. Lakini jambo jingine nilikuwa naomba pia tuangalie haya mageti ambayo ya ushuru kwenye maeneo yetu. Serikali ilisema kwamba iliruhusu kwamba kuanzia tani moja watu wanajua kwamba hii ni chakula tu cha kutumia, wapitie bila kupiga ushuru. Lakini sasa hivi gunia moja linapigishwa ushuru shilingi 5,000, nusu gunia wanalipwa ushuru, wanatozwa ushuru. Sasa hii kwa kweli hatuwasaidii wananchi. Tuangalieni sana mambo ya mageti. Lakini pia nikizungumzia kuhusu kuna mchanganyiko kuhusu mazao ya misitu yetu hii, kwamba pale Kilolo watu wengi sana wanalima misitu ya mbao ili iweze kuwasaidia. Lakini inapofika labda ana tatizo, ameamua kupanda miti ili baadaye aje auze mbao, anatakiwa awe na mashine ya EFD, na yeye sio mfanyabiashara. Labda serikali ingeangalia kama kuna uwezekano hii mashine ya EFD ikae labda aidha kwa mtendaji wa kata au kwa mtendaji wa kijiji, ili mkulima yoyote anapoamua kwenda kuuza basi akipitishwa pale ichukuliwe ndivyo hivyo, kuliko ilivyo sasa wananchi anashindwa kuuza mbao zake ili aweze kusomesha mtoto au aweze kufanya matumizi mengine. Mimi naomba hili pia liangaliwe kwa uzani mkubwa sana. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo madeni ya taasisi za serikali kwenye miradi ya maji. Nimelizungumzia sana hili. Ni kwa nini haya madeni hayalipwi? Tunapitisha hapa bajeti, zile OC zinakwenda wapi? Naomba bajeti hii sasa basi yale madeni yalipwe ili miradi ya maji iishe. Mheshimiwa Rais ameamua kumtoa mwanamke ndoo kichwani na sera yake, lakini kama miradi haiishi bado tutakuwa hatujitendei haki na tumtendei haki hata Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kwamba hii sera itumike, wanawake wote sasa ndoo tusiweke kichwani, tuweze kupata maji ndani. Lakini kuna huu mfuko wa maji. Tulitunga sheria hapa bungeni kwamba zikiwa ring fenced 100% ziende kwenye mfuko wa maji. Lakini mimi naona kama vile zinacheleweshwa kwa sababu miradi mingi inayohudumiwa na mfuko wa maji wanakuwa ndio wale wakandarasi hawapewi kwa wakati. Sasa tunafanya nini? Tunaombeni hizi pesa kama mmezi ring fence basi ziende moja kwa moja, kusio na msululu mkubwa kwamba zinatoka TRA tena ziende hazina. Basi kwa nini zisitoke TRA zikaenda moja kwa moja kwenye mfuko wa maji ili ziweze kuwasaidia makandarasi ambao wamekuwa mara nyingi wakifanya hizo kazi walipe kwa wakati ili waziweze kuwasaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kingine nilikuwa naomba kuhakikisha kwamba sasa hivi wanawake tuanze kufundishwa kuwa na viwanda vidogo vidogo. Viwanda vidogo vidogo ndio vitasaidia sana wanawake, kwa sababu tumekuwa na hii mikopo ya kina mama. Kama hatutawafundisha wanawake kuwa na viwanda vidogo vidogo, bado itakuwa haisaidii kitu chochote. Nikitoa mfano tu kidogo kwamba kwa mfano pale Kilolo wakulima wa nyanya wanapoteza sana malighafi za nyanya, kwa sababu unaona kwamba nyanya nyingi wafanyabiashara wakija wanachagua, wakishachagua yale masalo yanakuwa hayasaidii kitu chochote. Lakini kama tungekuwa na viwanda vidogo vidogo, hizi nyanya zingeweza kusindikwa na wanawake wangeweza kupata faida. Lakini asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.